Alikuwa ni coordonnateur Nalvumbu Kibambala Mwami Wenjuki el politique ya VDP mu province yetu ya Sud Kivu. Ngoja nitoe salamu zangu za asubuhi mapema sana kwa wakaaji wote wa nchi yetu ya Kongo, hususa sana province yetu ya Sud Kivu, territoire zetu mnane gisi zipo, kuambia ya kwamba tuko imara hapa Uvira. Tunatulia kama vile watoto wa nchi. Hatuna hofu, hatuna mashaka, hatubabaiki, hapana. Tuko ngangari, tuko imara kabisa. Nitoe pole kwa wale wote waliopatwa na majeraha, waliopatwa na misiba, waliokimbia nchi jirani ya Burundi, waliokimbia Tanzania, waliokimbia Kalemi, waliokimbia sehemu mbalimbali. Uvira yetu kwa kweli tumeikuta imekuwa hukiwa hukiwa kabisa, maana raia wote walikimbia, waliogopa kuwa masakre na M23 AFC tuigwanyeho. Ni kweli ni wauaji raia yote likimbia, yote likimbia, lakini tuwaambie ya kwamba mipango ya Mungu ni mipango ya Mungu, na Mungu akipanga hakuna mwanadamu ambaye anaweza kupangua, na kile ambacho kina mwanzo lazima kiwe na mwisho. Na hawa magenge ambao wameendelea kubalkanize nchi yetu na kushambulia vijiji vingi sana ndani ya nchi yetu ya Kongo, na waza watakuwa na mwisho, watakuwa na mwisho. Natumaini ya kwamba waliokimbia muda si mrefu watarejea nyumbani, maana nyumbani ni nyumbani, nyumbani ni nyumbani. Ulale na njaa, lakini uko nyumbani utajisikia uko na amina. Sisi ambao tulikontrole Uvira badala ya M23, Uvira ilikuwa na shamra shamra, Uvira ilikuwa na watu wengi sana, na kila raia alijiokipe mwa hiki na mwa hiki na mwa hiki. Lakini hapa hawa waasi walishika mji wa Uvira, kila kitu kilipomoroka. Hali ya kuishi kwa watu raia wa Uvira waliteseka mno na wako kwenye maisha mabaya sana. Lakini sasa hivi serikali yetu ya Kongo, jeshi letu la FARDC pamoja na sisi wazalendo tuko imara bega kwa bega. Usalama unaendelea kuimarika, ijapokuwa bado kungali wale wabandi, kungali wale majangili ambao walitoka maprizo centrale wako na masilaha, na kuko na wengine wenye waasi wa M23 waliacha na kreye kwa kufanya matrouble. Lakini tuwaambie wale wote watashikwa, wale wote watashikwa, na wengine wako wanashikwa, na kuko wenye tuisha shika tayari washakuwa ndani ya chumba. Na tutaambia raia tu waendelee kudenonse na waendelee kuwa imara, na hususa vijana wa kila aveni wawe macho sana na wawe pamoja, na tuungane sisi wazalendo pamoja na FARDC na wale wajene wa kila quartier, kila aveni, ili kuangalia jinsi ya kumetrize bule bumbweha budogo budogo, maana itatusaidia sana. Na tunaambia raia wa Uvira wao wanadenonse labda infiltration fulani za adui, au wao wanadenonse wale wabandi. Ukimuona au ukijua wapi alificha silaha au ukijua wapi kuko kitu fulani cha kinahusika na kijeshi, moja kwa moja unaambia jeshi letu la FARDC, unajongelea Wazalendo, moja kwa moja utapata msaada na kila kitu kitakuwa sawa. Nawaza pale kwenye meeting tulisema ya kwamba watu wajisikie huru, watu watembee huru kabisa, watu wajiokipe makazi zao, na waoperateur économique wafungue makazi zao, waanze kufanya kazi, waanze angalie jinsi ya kuleta chakula Uvira, kuleta hiki Uvira, maana Uvira ni nchi yetu ambayo sisi tuliachiwa na mababu zetu. Ni urithi ambao hatuwezi uacha. Hata Naboti walimwambia ya kwamba uzishe shamba la babake, alimwachia, akakataa ya kwamba urithi siwezi nikauzisha. Na sisi hatuna ile wakati na ile muda, maana hatuoni nani anaweza kutupa pesa ambazo zile pesa tutaenda kuzifanya nini, wapi tutanunua ingine udongo. Kwa hiyo tuko ngangari, tuko imara, hakuna kutingizika wala kutikiswa. Tuambie ya kwamba simu ziko wazi kwa ajili ya intervention fulani. Kama unavamiwa unaita, namba ziko wazi, ziko tayari kwa FARDC, kwa sisi wazalendo, kwa makartier yote, ili kuangalia, tuangalie kuneutraliser ule mbweha mdogo mdogo. Itakuwa imara sana na itakuwa vizuri sana, hususa sana wakaaji wa Kavimvira, barabara ya kwenda ku frontier bado wananyanyasika kule, na tayari ujasusi uko unafanya kazi, uko unaimarika kabisa, na sehemu zozote tu mjisikie mkuwe huru. Tuko tayari, tulijitoa kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Tumshukuru vile vile rais wetu wa Kongo Fatshi Béton kwa kazi anaendelea kuifanya. Tushukuru jeshi letu la FARDC kwa kuonyesha nguvu mpya. Tushukuru vile vile wazalendo pamoja na raia wote ambao waliresiste hapa Uvira. Vile vile nao ni wazalendo kwa sababu waliresiste, walipita magumu mengi. Wengi walizingirwa hapa Uvira na adui hawangeliweza kutoka tena, lakini waliresiste na wakabaki, na hivi wengi tuliwakuta wapo. Wale nao ni wapatrioti, maana kwa sababu walikataa kuikimbia nchi na wako imara. Kwa hiyo raia wote wako protégés, iwe kabila fulani, iwe ethnie fulani, iwe awe raia tu, awe mtu ambaye Mungu aliumba, iko protégé. Kama haiko kwenye siasa ya M23 iko protégé, na kama haiko bandit armé iko protégé, na kama haiko mwizi iko protégé. Hatuna shida, hatuna problème yoyote, tunaendelea kusonga mbele.